Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu wameipongeza serikali kwa upatikanaji wa huduma za maji karibu. Pongezi zimetolewa mara baada ya kikao cha baraza la madiwani na diwani wa viti maalum kata ya Dutwa Mwamba Majebere pamoja na diwani kutoka kata ya Nkololo Ellen Tabaja.
Anze kutoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais kwa namna sisi wanawake alivyotutua ndoo kichwani. Tulikuwa na changamoto ya maji. Ni kweli sisi wanawake tulikuwa na shida. Saa 8 mwanamke unaamka kwenda kutafuta maji mpaka saa 2 ndio unakuwa umepata maji, lakini sasa hivi hatuna hiyo changamoto.
Wananchi walikuwa wanapata adha sana. Ni kweli pale kipindi cha nyuma watu walikuwa na mabomba haya ya kuchimba wao wenyewe na baadaye wanaililia serikali inawaletea pampu. Lakini bado maji hayo yalikuwa yakidhi haja kwa wananchi. Ilikuwa inafika mahala wananchi walikuwa wanaendelea kupata maji ya mtoni. Na ndio maana unakuja kuangalia kwamba kipindi kile hata tatizo la kipindupindu lilikuwa linaendelea kushamiri. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Rais wetu. Sasa hivi hata tatizo la kipindupindu naona linaenda kuisha kwa sababu wananchi wanaendelea kupata maji safi na salama.
Awali katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Bariadi Masanja Sallu akasema utekelezaji wa ilani unaonekana kwa macho, huku mwakilishi wa meneja wa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA wilaya ya Bariadi mhandisi Nusra Msoke akitaja miradi inayotekelezwa kwenye wilaya ya Bariadi.
Asilimia ya utekelezaji wa miradi ya maji mpaka sasa upatikanaji wa maji ni asilimia 75. Utekelezaji wa ilani unakwenda vizuri. Mama Samia Suluhu Hassan analeta pesa nyingi kwenye miradi ya maji. Ametuletea gari la kuchimba visima virefu, lakini sasa hivi mtandao wa maji uko vizuri. Huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025.
RUWASA inahudumia wakazi wa 444,701 kwa maana halmashauri ya mji na halmashauri ya vijiji, ambao wakazi yao kwa kukadiriwa wana mahitaji ya kutumia takribani lita milioni 15,564,533 kwa siku. Lakini kwa uwepo wa uzalishaji na upatikanaji kwa sasa ni lita 900,867,715 ambao wenye uwezo wa kuwahudumia watu 334,415 ambao sawa na asilimia 75.2 kwa sasa mpaka kukamilika kwa mradi wetu mkubwa tulionao wa Huliati. Miradi mipya inayotekelezwa kwa mwaka wa fedha 22/23. Kwa mwaka huu wa fedha 22/23, RUWASA wilaya ya Bariadi imetengewa fedha kiasi cha bilioni 6 milioni 61 laki nane themanini na mia saba kutekeleza miradi 11 kati ya miradi mipya 9 na miradi ya upanuzi miwili kupitia programu mbalimbali.
Kutoka wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.